Ndugu zangu, nichukue fursa hii kuishukuru serikali ya Oman. Serikali ya Oman wametusaidia au wamekubali kutusaidia katika kulirudisha tena jengo letu la Beti la Ajaib. Lilianguka kwa sababu sisi tulishindwa. Kama serikali tulishindwa kulihudumia mpaka likaanguka. Namshukuru sana mfalme wa Oman, nilivyokwenda kule tulionana naye akanambia atatusaidia na tayari wametenga dola za Kimarekani milioni 21. Mkandarasi kashapatikana, karibu kazi itaanza, turudishe Beti la Ajaib katika hadhi yake ya zamani. Ule ndio urithi wa Zanzibar. Lakini sio Beti la Ajaib peke yake. Hapo tumepata msaada, lakini kuna mengine, People's Palace na mengine ambayo yanahitaji matengenezo yarudi katika hadhi yake ya zamani. Nataka niseme serikali sasa itatenga pesa. Si lazima kila kitu tuombe. Tuyarekebishe majengo yale, kwa sababu majengo yale kwanza yanaingiza kipato. Ukiyatengeneza yale, watalii wote wanakuja huku watalipa kuingia pale ndani. Tutafanya hivyo, na hususan kwa sababu sasa hivi amenifurahisha sana mkurugenzi mkuu wa Mji Mkongwe, ana uwezo wa kusimamia majengo haya, ana uwezo wa kusimamia mji huu. Kwa hivyo mimi sioni tabu kutoa fedha. Siku za nyuma ungeniambia nitoe fedha ningekuwa na wasiwasi kidogo. Sasa hivi sina wasiwasi. Tutatoa fedha, tutahakikisha majengo haya yanajengwa.